Wa Nyerere.
Rais Mwinyi kwa vyovyote vile hawezi kuwa accused of dictatorship. Unaweza kumaccuse kitu kingine, lakini dikteta hata kidogo. Hata kidogo. Hakuna mtu anayemjua yule akasema sasa niko mbele ya dikteta. Actually mimi watu wangeweza kusema huyu mimi wangenionea, lakini wangeweza bado wakasema huyu lakini Rais Mwinyi hapana. Kwa hiyo nikisikia kwamba Rais Mwinyi, ila nawaambieni kama hatukujenga utaratibu wa kutii sheria, tunaongozwa na sheria. Maana safeguard kubwa ya kuzuia udikteta ni kuongozwa na sheria, na hamwezi kujenga utamaduni wa kuongozwa na sheria kama hiyo haiwi ndio wito wa taifa. Jambo hili linaeleweka, taifa zima linaelewa, ni taifa la watu huru. Mimi nadhani nyinyi wote ni watu huru, na kwamba wote ndivyo wanavyosema. Na wale viongozi wanapolikeuka wanakemewa na taifa bila uoga. Na mimi sikudhani jitihada zangu zote hizi kweli nia yake ilikuwa ni kujenga taifa la watu waoga sana. Ndio. Mimi sikudhani, haikuwa nia yangu. Kama matokeo yake ni hayo, mimi sema Mwenyezi Mungu nisamehe. Mimi sikuwa na nia. Nia yangu mimi ni jitihada kwamba katika mambo ya msingi you don't say yes na dhamiri yako inakataa. Unakataa kabisa kabisa. And you pay the price. And you pay the price katika kusimamia mambo ya msingi. Sasa kwa hiyo msingi wa kwanza kabisa kabisa wa kuona kwamba nchi yetu inatawaliwa kutokana na bila udikteta ni kwamba viongozi wetu wanatuongoza, wanatutawala kwa kufuata sheria. Ndio, sheria zinawabana hivi, watatuongoza ndani yake. Ya pili ni kuona kwamba viongozi wetu wanatuongoza kutokana na maamuzi ya vikao. Maana ndio maana ya demokrasi. Maamuzi ya kidemokrasi yanatokana na vikao. Ziko tabia mbili sasa hivi. Moja ni kujaribu kukwepa vikao. Sasa tabia hii isizoewe ya kuzuia vikao kuzungumza. Ndio maana hata katika bunge wakati nazungumza na kwamba pengine mwalimu ingekuwa vizuri ukaja katika bunge, sasa vema nitakuja, lakini hata kidogo isiwe kwamba ni mbinu za ujanja ujanja mimi nizuie wabunge kusema mambo, hata kidogo. Tuzungumze tu mambo. Mambo ya nchi lazima yazungumzwe waziwazi katika vikao rasmi vilivyowekwa. Kwa hiyo lazima jitihada ya kusimamia kwamba tunasimamia nchi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa katiba. Maamuzi makubwa ya nchi yanatokana na vikao. Na bungeni walipotaka kuzungumza janja janja ya kuyatoa toa. Hizi ndizo dalili za dictatorship. Hizi. Na lazima zikemewe. Ndio. Lazima zikemewe. Hapana kuwa na uamuzi ya janja janja hivi, ya janja janja. Hapana. Nchi haiongozwi kwa ujanja hata kidogo. Nchi inaongozwa kwa msimamo, na msimamo wake ni public. Ndio. Nchi haiongozwi kwa janja janja hivi. Ndio. Inaongozwa kwa taratibu zinazojulikana kabisa kabisa. Watu wanakutana katika Central Committee, wanaelewana, wanatenda jambo, na kama walikuwa wanahitilafiana, mkihitilafiana sana katika jambo la msingi, wengine wana resign. Ndio. Ndio. Wazi wazi kabisa, na wanaeleza kwa nini wana resign. Na hivyo mambo yanazungumzwa katika cabinet openly kabisa, wanazungumza katika cabinet vizuri kabisa kabisa, wanaelewana vizuri. Ndio. Hawaelewani, mmoja wao anasema mimi siwezi katika hali yenyewe namna hii, mimi siwezi kuwa katika serikali, ana resign na anaeleza sababu yake ya kuresign. Ndizo taratibu za kuendesha nchi, za kubana. Hata hizi namna za kuresign na kueleza kwa nini umeresign ni namna moja ya kubana kwamba tuongoze nchi kwa taratibu zinazoeleweka, zinazokubalika. Ndio. Sasa hayo tunafanya. Hayo ndio lazima hayo ndio ya kukazania.